Jina langu naitwa Dorcas Shayo, ni mkurugenzi wa shirika la Mimi ni Taa Girls Foundation. Teknolojia kwa upande mmoja imesaidia namna ya kuweza kulea watoto hasa kwa wamama ambao ni vijana, kwa sababu kuna vitu ambavyo unakuwa huvifahamu, lakini kwa kutumia teknolojia unaweza ukaingia, ukaangalia vyakula vipi vinavyofaa kwa mtoto, taarifa zinazomhusu mtoto na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine teknolojia imesaidia namna ya malezi ya mtoto. Kwa upande mmoja, watoto kuanza kutumia teknolojia mapema inaweza pia ikasaidia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimewekwa kwa ajili yao, kama hizi video za kujifunza kusoma, kujifunza kuhesabu na michezo mbalimbali. Kikubwa wao wamesimamiwa na wazazi wao. Kwa hiyo kama mzazi atamsimamia mtoto akitumia teknolojia, inaweza ikamsaidia. Lakini kama hakutakuwa na uangalizi, hapa ndipo tatizo linapoenda kuanza.
Tuzungumze changamoto ambazo zinaweza kuwapata watoto endapo watatumia teknolojia kupita kiasi.
Kwanza kabisa watakuwa wanaishi kwenye dunia ya uongo. Kwa sababu tunaona jinsi gani ambavyo teknolojia inaweza kukuhamisha ukaishi mazingira ya watu wengine badala ya kuishi mazingira yako. Kwa hiyo kama mtoto atakuwa ameingia sana au anaishi sana, maisha yake yote kila kitu atakuwa anatumia teknolojia, anaweza akajisahau anaishi kwenye taifa gani, lakini pia hata kuishi malengo yake yeye mwenyewe kutokana na uhalisia wa mazingira yanakoishi nchi yake inaweza pia ikawa tatizo. Kwanza kiafya sio nzuri, kwa sababu pia kinachotumika ni macho. Kwa hiyo saa nyingine nacho kiafya sio nzuri. Lakini pia tuna vitu vyetu. Teknolojia ni nzuri lakini isitupokonye kila kitu. Tuna vitu vyetu ambavyo wazazi wetu walikuwa wanavitumia, hasa watoto wanapokuwa wadogo. Unaweza ukaandaa wewe mwenyewe mazingira ya vitu vyako ambavyo mtoto anaweza vikamsaidia akanyamaza. Zipo nyimbo, viko vifaa unaweza kutumia, vifuu vya nazi ukavitengeneza, chupa za maji zilizotumika kumbembelezea mtoto. Kwa hiyo viko vitu ambavyo ni vya kwetu sisi tunavyoweza kuvitumia kwa ajili ya kuwabembelezea watoto, ambavyo vitu hivi vitasaidia mtoto naye aweze kuyaishi mazingira ya kwake. Kwa sababu mimi naona wale ambao tayari wanaanza masomo ya sekondari itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu pia wanaweza wakaitumia teknolojia kuanza kujifunza kusoma au kuona pia baadhi ya masomo na uhalisia wa vitu. Kwa hiyo wale wa sekondari wakianza kutumia ni sawa, pia na viungo vyao vinakuwa pia vimekomaa, hasa macho, akili. Kwa hiyo anaweza kuonyeka kwamba usitumie hichi, usiguse huku, usiguse huku, usiguse huku. Kwa hiyo akifika sekondari, mimi naona hana shida. Tofauti na hao wengine wa shule ya msingi na chekechea, inaweza pia ikawa na athari kwao. Mimi kwa upande wangu inaweza ikamwathiri kwa sababu mara nyingi vifaa hivi huwa kuna namna ambavyo wameweka mwanga, kwamba mwanga huu unapozidi kwa muda mrefu, mwanga huu. Kwa hiyo sisi kwa sababu vitu hivi vimekuja kwenye nchi yetu ni vigeni. Kwa hiyo unapokuwa unampa mtoto wako asomee kile kifaa, tunasahau kwamba kuna vitu vinavyotakiwa kutumia sasa vya kudhibiti mwanga. Kwa hiyo inaweza ikaleta madhara makubwa zaidi kuliko faida. Kwa hiyo kwa wale ambao wanavitumia kwa ajili ya kusoma, kufanya nini, pia kuwe na muda. Sio kila wakati atumie kile kifaa kama nilivyosema pia mwanzo, kwamba anaweza akawa kuna muda wa kusoma na kuna wa kukitumia na muda mwingi au anapumzika, kwa sababu vifaa hivi vingi vina madhara. Au kama mzazi umeamua wewe sasa mwanao ataishi katika mfumo huo, basi ni vizuri kuonana na wataalamu hasa wa masuala ya mwanga, masuala ya macho, ili mtoto pia apewe vifaa visaidizi vitakavyoweza kumsaidia yeye kwa ajili ya kwenda kukinga madhara ambayo yanaweza kutokana yale ya moja kwa moja hasa kwenye upande wa macho. Kwa ushauri wangu ningewaomba wazazi na kuwashauri kwamba kila kitu kinachokuja duniani chenye faida huwa kina faida zake na madhara yake. Kwamba matumizi ya teknolojia kwa watoto yasiwe ni kipaumbele, isiwe ni fashion, isiwe ni sifa, isiwe ni sehemu mojawapo ya kukuonyesha kwamba wewe una maisha mazuri, wewe umeshavuka kwenye level fulani. Hapana. Kila kitu kitumike kwa kiasi. Teknolojia ikitumika kwa kiasi ina faida hata kwa watoto wenyewe. Lakini kinacholeta madhara kwenye nchi yetu ni kwamba mapokeo ya vitu tunavyovipokea tunatumia na kuzidisha. Lakini pia tuna vitu vyetu ambavyo pia kwa kutumia hiyo teknolojia tunaweza pia tukatangaza vitu vyetu ambavyo tulivyo navyo kutumia hiyo teknolojia. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tumetengeneza, tumefaidika na teknolojia hiyo zaidi kuliko kupata hasara.